أهل السنة والجماعة السلفيون.
السلفية هي الفرقة الناجية، هم أهل السنة والجماعة.
السلفية هي الفرقة الناجية. السلفية ndiyo firqa najia.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, leo ni tarehe 8 ya Dhulhijja, siku ya Tarwiya, siku ambayo mahujaji kuanzia asubuhi wameelekea Mina kwa ajili ya kushinda kule, kusali sala zote kule na kufanya kasr katika sala za rakaa 4, kuzisali rakaa 2 bila kufanya jam'i, kuzisali kila sala katika wakati wake. Kesho mahujaji wanaelekea Arafa. Kesho ni siku ambapo mahujaji watakuwa katika uwanja ule wa Arafat. Ni siku adhim, ni siku bora, ni siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihutubu hutuba yake ya mwisho katika Hijjatul Wadaa. Fi sahihain an Tariq ibn Shihab radiyallahu anhu anna rajulan min al-yahud jaa ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu faqala. Tariq ibn Shihab radiyallahu anhu anasema mtu mmoja katika Mayahudi alikuja kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na kumwambia, ya amira al-mu'minin, ayatun taqra'unaha fi kitabikum law alayna ma'shara al-yahudi nazalat latakhadhna dhalika al-yawma 'ida. Myahudi huyu ambaye kama anavyosema al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath annahu Ka'b al-Ahbar, anamwambia Umar radhiyallahu anhu, ya amira al-mu'minin, kuna aya katika kitabu chenu mnayoisoma, lau ingeshuka kwetu sisi Mayahudi tungeifanya siku hiyo iliposhuka aya hiyo ni Idi. Faqala Umar, ayu aya, ni aya gani hiyo? Faqal, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ni aya hii, leo Nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema zangu na nimeiridhia kwenu dini hii ya Kiislamu kuwa ndiyo dini ya haki. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akamjibu Myahudi huyu na kumwambia, wallahi inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hapa kwa Allah mimi najua siku iliposhuka aya hiyo kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Nazalat ashiyata Arafa fi yaumi aljumaa, aya hiyo imeshuka jioni ya siku ya Arafa, siku ya Ijumaa, wakati mtume sallam anatoa hutuba yake. Kisha akamalizia Umar na kumwambia, wakilahuma lana bihamdillahi ida, siku hizo mbili zote kwa hamdi za Allah ni idi. Wakilahuma bihamdillahi lana ida, siku hizo mbili zote, Ijumaa na siku ya Arafa, zote ni idi kwetu. Kwa hiyo siku ya kesho ya Arafa ni idi ya mahujaji, wakati wanakusanyika pale katika uwanja wa Arafat. Mama Aisha radhiallahu anha fi sahihi Muslim akipokea hadithi inayoelezea fadhila za siku ya Arafa, fi sahihi Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa. Hakuna siku yoyote ambapo Allah anawaacha watu wengi kuwaacha huru na moto kuliko siku hiyo ya Arafa. Ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa. Kisha akasema Mtume, wa innahu la yadnu thumma yubahi bihimul malaika fayaqul ma arada haula. Kisha Allah anakurubia katika mbingu hii ya karibu na kujifaharisha kwa malaika na wale waja wake walio katika uwanja ule wa Arafa, akiwaambia malaika, hawa wanataka nini waliokuja hapa? Ma arada haula, hawa wanataka nini waliokuja katika uwanja huu wa Arafa? Allah anajifaharisha na ummati wake, wale mahujaji waliofika pale, anawaambia malaika hivyo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah yaqul hadha al-hadith fihi dhahiru ad-dalala ala fadli yawm Arafa wa huwa kadhalik. Hadithi hii inaeleza wazi wazi fadla za siku hii ya Arafa, na ndiyo hivyo kwamba siku ya Arafa ina fadhila kubwa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha watu wengi kuwaacha huru na moto siku hiyo ya Arafa kesho. Ibn Abd al-Barr al-Faqih al-Maliki rahimahullah يقول هذا الحديث يدل أنهم مغفور لهم لأن الله عز وجل لا يباهي بأهل الخطايا إلا بعد التوبة والمغفرة والله أعلم. Ibn Abd al-Barr rahimahullah anasema hadithi hii inamaanisha kwamba wale walio pale wamesamehewa madhambi yao, kwa sababu Allah hawezi kujifaharisha na watu wenye madhambi isipokuwa baada ya kuwasamehe madhambi yao. Wallahu a'lam. Ibn Abd al-Barr anamalizia kauli yake hiyo kuonesha kwamba wale mahujaji pale Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe madhambi yao kwa fadhila za siku ile ya Arafa, kuonesha fadhila kubwa za siku hii ya Arafa. Ni siku muhimu, ni siku muhimu kwa mahujaji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe madhambi yao kabla hawajamaliza ibada ya haji. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, siku hii ni tukufu si kwa mahujaji peke yao, bali maulama wanasema, wa hususan al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali Rahimahullah yaqul wa hadha al-itqu minan nar amun li jami'i al-muslimin. Hii watu kuachwa huru na moto kunaenea kwa Waislamu wote, lakini kwa sharti na wao wajikurubishe kwa Allah siku hii, kusoma Qur'an, kumtaja Allah, kutoa sadaka, sala na hali kadhalika katika amali njema. Kila mtu katika Waislamu anatakiwa aiadhimishe siku hiyo ya kesho, siku ya Arafa, na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili apate msamaha wa Allah, ili aweze kuachwa huru na moto. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatuhu wa salamuhu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, siku ya kesho, siku ya Arafa, kama nilivyotangulia kusema, ni siku muhimu sana na ni siku bora kuliko siku hizi 10 zote za fungu la hili 10 la mwanzo la Dhulhijja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akielezea ubora na utukufu wa siku hii, ameelezea fadhila za kufunga siku hii ya Arafa. Fa fi sahihi Muslim an Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu qala su'ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an sawmi yawmi Arafah faqala yukaffiru as-sanata al-madiyah wal-qabila. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ya Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliziwa siku hii ya Arafa nini fadhila zake. Mtume akasema yukaffiru sanata al-madhiya wal-qabila, hufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Wa fi sahihi at-Tirmidhi عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وآله وسلم صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Mtume anasema saumu hii ya Arafa mimi natarajia kwa Allah kwamba hufuta madhambi ya mwaka uliopita, mwaka ulio kabla yake na mwaka ulio baada yake. Siyamu yaumi Arafa inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da. Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah akielezea hadithi hii na kusema kwamba kufuta madhambi ya mwaka uliopita hii ni mafuhumu, hii inajulikana, lakini kufuta madhambi ya mwaka ujao na mtu bado hajafika ni vipi? Sheikh Al-Fawzani yaqul, anasema kufuta madhambi ya mwaka ujao ni kwamba mtu anawafikishwa kutofanya madhambi. Aidha mtu atawafikishwa kutofanya madhambi mwaka ujao, au akifanya madhambi pale pale Allah anamuwafikisha kufanya tauba, anasamehewa madhambi yake. Hii ndiyo maana ya tafsiri ya hadith yukaffiru sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Mwaka ujao yule aliyefunga atasamehewa madhambi, ni kwamba aidha atawafikishwa asifanye madhambi kabisa, au akifanya madhambi pale pale Allah anamuwafikisha kufuta madhambi yale kwa kufanya tauba, Allah anamfutia madhambi. Na haya yote haya yanataka taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kufanya tauba mtu ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, saumu hii ni sunna kwa wasiokuwa mahujaji wa mwaka huu. Kila ambaye hayuko pale Arafa Ndiyo ni sunna kufunga siku hii. Ama wale walio Arafa wao ni sunna kuacha kufunga taasiyan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni sunna imewekwa kwa wale ambao hawapo pale Arafat. Ibn al-Qayyim rahimahullah akielezea sababu ya wale mahujaji walio pale kutofunga, anasema min ajli annahu idun li ahli Arafa lijtimaihim fihi kajtimai nnasi yawm al-eid. Wao hawafungi kwa sababu ile ni siku ya idi yao. Kesho ni siku ya idi ya watu wa Arafa waliopo pale Arafa, ni siku ya idi yao, kama vile watu wanaokusanyika kwa sababu ya siku ya idi na wao wanakusanyika katika uwanja wa Arafa. Hii ndiyo sababu ya kwamba wao hawafungi siku ya kesho. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni sunna kufunga siku ya kesho, ndiyo siku ya Arafa. Kesho watu walio katika mawqif Arafa ndiyo siku ya Arafa, kama ilivyokuja katika hadithi siyamu yaumi Arafa, siyamu yaumi Arafa. Hadithi mbili zimekuja kwa lafdhi hilo. Kwa hiyo kesho ndiyo watu wa mahujaji wanakuwa katika Arafa, ni kesho, si Jumapili wala si Jumatatu. Wanaosema kwamba siyamu Arafa ni yaumu tasi, walete dalili ya lafdhi la hadithi. Mtume akasema kwamba siyamu Arafa alyaumu tasi, alete lafdhi hilo. Lakini malafdhi ya hadithi siyamu yaumi Arafa, siku ya Arafa, saumu ya siku ya Arafa, ambapo mahujaji wako pale katika uwanja wa Arafa. Ndugu zangu Waislamu, masufi wamekuja juu. Masufi wanasema, hususan as-Sufi al-Azim ambaye yuko Nairobi, anasema kwamba saumu ya Arafa haina uhusiano na ibada ya haji. Kadhalika Eidul Adha haina uhusiano na ibada ya haji. Haya ni maneno yake, yahrifu bima la ya'rif. Hadha ar-rajul yahrifu bima la ya'rif. Mtume ameita siyamu yaumi Arafa na Mtume amesema alhajju Arafa. Kwa nini Mtume ameita Arafa hii? Kwa sababu ni haji. Haji ni Arafa, na hii ameita saumu ya siku ya Arafa. Angalia uwiano katika hadithi za Mtume swalla sallam. Hadithi za Mtume zinaweka wazi kwamba saumu ya siku ya Arafa ile ameiweka kwa sababu mahujaji wako pale, wao hawafungi, lakini asiyekuwa haji anatakiwa afunge. Kwa hiyo walete lafzi la hadithi linalosema Mtume kasema siyamu yaumi tasi' min hijja. Hakuna lafzi hilo hata moja, hata dhaifu. Riwaya za hadithi siyamu yaumi Arafa, Mtume aliulizwa an saumi yaumi Arafa. Sasa hao wanatoa hoja ambazo hazimo katika Uislamu, kwamba eti saumu ya Arafa na Eidul Adha haina uhusiano na haji. Sio kweli ndugu zangu Waislamu. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akielezea uhusiano wa wale ambao hawako katika haji kwa hadithi ya Mtume SAW sallam, hadithi iliyopokewa na Ummu Salama radhiyallahu anha, aliposema Mtume SAW sallam, idha dakhala al-ashr wa arada ahadukum an yudhi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi hatta yudhi. Ikiingia kumi hili la mwezi wa Dhulhijja, ikiingia mwanzo wa Dhulhijja, na mmoja wenu akitaka kuchinja udhiya, na ajizuie kukata kucha zake na pia nywele zake na pia ngozi yake mpaka achinje udhiya. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah yaqul, alipoulizwa nini hikma ya hivyo, akasema min ajli an yakuna linnas min naw'i almusharaka lilhujjaj almuhrimin. Hii ndio alivyosema Sheikh Uthaymeen, min ajli an yakuna linnas naw'un min almusharakati lilmuhrimin bilhajj walumra, ili watu wapate ushirikiano na wale mahujaji kule waliohirimia haji au umra, kwa sababu wao wanatakiwa wajiepushe na vitu hivi, kukata nywele, kukata kucha na ngozi.
Huu ni musharaka, kushirikiana walio ambao hawako haji na wale walio kule, wazi wazi. Sheikh Ibn Uthaymeen anaelezea. Vipi mtasema kwamba ibada hizi hazina uhusiano na haji? Katika al-Fiqh al-Islami wa adillatuhu, Sheikh Wahb Az-Zuhaili hafidhahullah anasema wayusannu ta'jilu salati al-adha bihaythu yuwafiqu al-hujjaj fi Mina au bimina fi dhabhihim. Ni sunna kuharakisha salatu Eid al-Adha. Wa yusannu ta'jilu salati al-adha, ni sunna kuharakisha sala Eid al-Adha bihaithu yuwafiqu al-hujjaja, kwa namna ambayo itawafiki wa mahujaji kule Mina, fi dhabhihim, katika kuchinja kwao. Hadhi muwafaqa, huu ndio muwafaka. Vipi utasema ibada hii ya Eid haina uhusiano na wale mahujaji au ibada ya haji? Waje nisemea maneno kwa ndimi zao na kwa hawa za nafsi zao. Kwa hiyo ibada hii, ibada ya siyamu Arafa na ibada ya salatul Eid, Eid al-Adha, ina uhusiano mkubwa na ibada hii ya haji. Kwa nini tunachinja udhiya? Kwa nini? Kwa nini imeitwa Eidul Adha? Kwa sababu ya kuchinja. Wale kule wanachinja hadaya mahujaji, sisi tunachinja adhaha. Kila mmoja anachinja udhiya, wao kila mmoja ana mnyama wake anachinja. Uhusiano ulio baina ya mahujaji na Waislamu ambao hawakwenda haji. Kwa ndugu zangu Waislamu, msiwasikilize hawa masufi kwa hoja zao hizo tata ambazo hazina msingi wowote. Ndugu zangu Waislamu, kumetokea sufi mwingine Tanzania, na yeye naye anatoa shubaha nyingi. Yeye anasema kwamba saumu ya Arafa ni pale mahujaji wanapokuwa katika uwanja wa Arafa. Hakuna dalili, hakuna maandiko. Anasema hivi, hakuna maandiko, ni maneno tu kwamba watu wakifunga kule mahujaji wawe katika uwanja wa Arafa. Hakuna kitabu kilichoandika hivyo. Sisi tunamwambia maandiko ya kwanza ya kauli hii ambayo ndiyo kaulul jumhur. Kaulul jumhur ni kwamba la ibrata bi ikhtilafi al-matali, hakuna mazingatio kwa tofauti ya maawio ya mwezi, hakuna mazingatio. Mwezi umealikishwa kwa ruya, kuona mwezi, hakuna ikhtilafu al-matali. Hii ni kauli ya jumhuri ahli al-ilm. Jumhuri ya ahli al-ilm wanasema hivyo. Kwa hiyo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinathibitisha maandiko hayo ya kauli hii ya jumhur rahimahumullah. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi fi sahihain min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam la tasumu hatta tarawu al-hilal wala tuftiru hatta tarawhu fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30. Msifunge mpaka muone mwezi na msifungue mpaka muone. Ukifichwa kama hamuoni, kamilisheni idadi ya siku 30 za Shaaban. Hadithi imeeleza taaliqu ru'ya, kufungamanishwa kufunga na ru'yatul hilal, kuona mwezi. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sahihain min hadithi Abi Huraira yaqul sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Kaulul jumhur ni kwamba khitabu hii ni Waislamu wote wanaambiwa hivyo. Hawaambii Waislamu wa Saudia peke yao, mkiuona mwezi fungeni nyinyi na Waislamu wa Kenya peke yao. La, sumu li ru'yatihi, kwa pamoja. Al-Imam Shawkani al-Yamani rahimahullah fi Nail al-Awtar يقول إن الأمر السابق لا يختص بأهل ناحية على جهة الانفراد. Amri hiyo ya Mtume iliyopita haihusu upande mmoja tu peke yao. Sumu liruyati, fungeni kwa kuona mwezi nyinyi Waislamu wote. Thumma qala bal huwa khitabun likulli man yasluhu lahu min almuslimin falistidlalu bihi ala luzumi ru'yati ahli lighayrihim min ahli albiladi adhharu min alistidlal bihi ala adami alluzum. Al-Imam Shawkani al-Yamani anasema kutoa dalili kwa hadithi hii Kulazimu kuona watu wawaonee wenzao. Wakiuona Waislamu wa Saudia ni Waislamu wote wameuona. Anaelezea maneno hayo. Kutoa dalili kwa hivyo ni aula, ni adhar kuliko kutoa dalili kwa kutolazim. Anamalizia anasema li'annahu idha ra'ahu ahlu baladin faqad ra'ahu almuslimun fayalzamu ghayrahum ma lazimahu. Mwezi huo wakiuona baadhi ya watu katika mji, Waislamu wote inalazim lile ambalo linawalazimu wale waliouona, wote wafunge kwa kuonekana, kwa kuona kwa watu fulani. Hii ni kauli ya jumhuru ulamai ahli ilm, jumhuru ulamai dunia wanasema kauli hii. Sheikh Al-Albani rahimahullah alipomkosoa Sayyid Sabiq katika fiqh sunna, Sayyid Sabiq baada ya kuelezea aqwalul ulama tatu katika swala hili la kuona mwezi, Sayyid Sabiq akenda kauli ya kwamba kila watu waangalie mwezi wao na wale ambao wanawafikiana nao. Sheikh Al-Albani rahimahullah akamfanyia rad katika Tamamul Minna fi at-ta'liqi ala fiqh sunna. Al-Imam Al-Albani yaqul wa ana wallahi la adri ma alladhi hamala al-muallif ala ikhtiyari hadha ar-ra'y ash-shadh. Asema na hapa kwa Allah sijui jambo gani limemsababisha huyu muallif Sayyid Sabiq kuchagua rai hii ambayo ni shadh, wa annahu yu'ridu 'anil akhdhi bi'umumi alhadithi sahih, anawacha yeye kuchukua umumu ya hadithi sahih, sumu liruyati. Anasema wa bikhasa annahu madhhabu aljumhur, hasa hasa kwamba hii ni madhehebu ya jumhuri wote. Anasema alafu Sheikh Albani waqad ikhtarahu kathirun min almuhaqqiqin مثل شيخ الإسلام ابن تيمية في الفتاوى، والشوكاني في نيل الأوطار، وصديق حسن خان في الروضة الندية، فهو الحق الذي لا يصلح سواه. الشيخ Albani akiwataja wahakiki waliofuata kauli hii, katika wao Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika fatawa, al-Imam Shawkani fi Nail al-Awtar, Siddiq Hasan Khan katika Rawdat an-Nadiyya. Hii ndiyo haki ambayo nyingineyo haifai, fahuwa al-haqqu alladhi la yasluhu siwa. Haya si haya maandiko mengine unayotaka lafzi la maneno kwamba wanaofunga Arafa ni siku ile ambayo mahujaji wako pale Arafa. قالت اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء برئاسة العلامة الوالد عبد العزيز بن باز رحمه الله قال إن يوم عرفة هو اليوم الذي يقف فيه الحجيج بعرفة. Siku ya Arafa ni siku ile ambayo mahujaji wanasimama wanahudhuria pale Arafa. Wa anna ahla albuldani al-ukhra taba'un lahum fi tahdidi hadha al-yawm, watu wa miji mingine wanawafuatia mahujaji katika kuweka siku hii. Haya maneno wewe unasema kwamba hawana hoja ya kielimu, hawana maandishi. Hii ndiyo hoja unaotaka ya kielimu, hii tunakwambia sasa. Inna yawma Arafa huwa al-yawm alladhi yaqifu fihi al-hajij bi'Arafa, siku ya Arafa ni siku ambayo mahujaji wanahudhuria pale Arafa. Wa anna ahla al-buldani al-ukhra tab'un lahum fi tahdidi hadha al-yawm, watu wa miji mingine wawafuatie mahujaji katika kuweka siku hii. Hii ni risala Bulughul Bughya fi tahdidi yawmi Arafa inda ikhtilafi ar-ru'ya lilmuallif Abd ar-Rafi' al-Umari. Eti yasema hakuna maandiko. Hadha la ya'rifu ku'ahu min bu'ihi, hadha ar-rajul la ya'rifu ku'ahu min bu'ihi, anajisemea tu. Halafu muallif wa risala hii ndipo akataja kauli nyingine ya Sheikh Ibn Uthaymeen na wengineo kwamba siku ya Arafa ni yaumu tasi, ambapo hakuna lafzi la hadithi linalotaja yaumu tasi kama nilivyotangulia kusema. Na hawa mashekhe sisi tunawaheshimu, tunawaamini, lakini ni mujtahidin yukhtiuna wa yusibun. Halafu huyu mzushi sufi akatoa hoja nyingine, anasema mtawaambia nini watu wa Amerika na watu wa Australia Watu wa Australia wanatangulia Saudia kwa masaa, na watu wa Amerika wanakuwa nyuma na Saudia kwa masaa. Tunawaambia kwamba wafunge siku ya Arafa kesho, kama tunavyokuambia wewe mzushi ufunge kesho, kwa sababu siku hazipishani, siku hazitofautiani. Saudia ikiwa ni saa 1 ya asubuhi, Marekani ni masaa 10 nyuma yake. Wakiamka wale wanakuwa ni siku hii hii ya kesho. Kwa mfano leo sasa hivi ni saa 7, Marekani ni alfajiri, bado hawajaamka. Wakiamka ni siku ya Ijumaa hii hii hii. Kadhalika Australia walio mbele kwa masaa 7, wale nao wameanza siku hii hii ya Ijumaa. Kwa hiyo kesho wanatakiwa wafunge siku hii hii ya Jumamosi. Na kauli hii ni kauli ya jumhur na inatiliwa nguvu na hadithi ya Abi Huraira fi Musnad al-Imam Ahmad. Mtume SAW sallam aliposema khairu yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawmul jum'a, bora ya siku iliyotoka jua ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha wa la taqumu as-sa'atu illa fi yawmil jum'a. Mtume anasema bora ya siku ambayo imetokeza jua ni siku ya Ijumaa. Katika siku hiyo aliumbwa Nabii Adam, siku hiyo hiyo aliingizwa peponi, siku hiyo hiyo alitolewa peponi, na kiyama hakitasimama isipokuwa siku ya Ijumaa. Niambie wewe, je, wa Marekani kiyama kitachuka Alhamisi? Australia ni Jumamosi? La, wala taqumu saatu illa fi yaumi aljumaa, kiyama hakitasimama isipokuwa siku ya Ijumaa. Watu wote wa ulimwengu mzima. Sema wewe sasa, sema kuna waliotangulia na waliochelewa. La, siku ni moja ndugu yangu Muislamu, siku ni moja. Hakuna nchi ambayo imepishana na Saudia kwa masaa 24, hakuna. Wote hao wa Marekani wanavyochelewa watakuja siku hii ya Jumamosi. Australia wanaotangulia ni siku hii ya Jumamosi. Kwa hiyo siku hazitofautiani, ni masaa peke yake. Katika hoja zake anazozitoa anasema kila watu wawe na Arafa yao, kila watu wawe na Arafa yao. Tunamwambia Arafa ni moja peke yake. Dunia nzima Arafa iko pale Maka peke yake. Huko Tanzania kuna Arafa? Mtakwenda simama wapi Arafa? Dodoma? Tuambie ni uwanja gani wa Arafa ulioko Tanzania, ni uwanja gani wa Arafa ulioko Kenya na Uganda? Arafa ni moja peke yake. Yule mbabaishaji wa Nairobi anasema Arafa ni tatu, urongo. Arafa ni moja peke yake. Eti Arafa, kuna Arafa ya kitendo, si Arafa ya kitendo. Arafa ya arifu ndiyo kitendo. Arafa bilfa, mwisho ni fa. Hii ni Arafa kwa taa marbuta, ni jina la mahali pale, si kitendo. Kama hajui lugha, hii ndiyo lugha. Arafa yaarifu ndiyo kitendo. Hii ni Arafa bitai marbuta. Halafu katika hoja zake huyu anasema sasa hivi watu wamefuata kauli hii kwa sababu ya simu, mawasiliano ya haraka haraka na TV hizi ndio zimeleta kauli hizi. La, hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sahihain. Ndugu yangu Muislamu, Alimamu Shaukani mwaka gani amefariki? Alimamu Al-Bukhari mwaka gani amefariki? 256. Mwaka gani? Bali na wewe. Halafu unasema kauli hizi zimekuja kwa sababu ya simu na TV. Halafu anasema jinsi asivyojua sana, anasema hizi simu na TV hizi ni bid'a, watu wafuate sunna. Man qala laka hadha? Hawa ndio wale wanaosema ukiwaambia maulid ni bid'a, wanakwambia mbona mwatia mafeni misikitini, mbona mwatembea na magari, eti magari ni bid'a. Sisi tunasema bid'a shar'iyya, albid'a shar'iyya. Je, simu ni bid'a shar'iyya? La. Soma kitabu al-I'tisam cha Imam Shatibi anavyoelezea bid'a. Qal albid'a ibaratu an tariqatin fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi 'azza wa jalla. Hii ndiyo bid'a katika dini. Ndugu zangu Waislamu, haya masala yana ikhtilafu kwa muda mrefu, lakini hao wanababaisha watu. Watu wanaleta audio zao ili tu watu tuwabainishie watu kwamba Arafa ni lini. Arafa ni kesho, ndugu zangu Waislamu, hakuna Arafa nyingine, ni kesho. Ni sunna kufunga kesho, si sunna kufunga Jumapili siku ya Idi. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.